Hii ni PPTV habari.
Maziwa unakumbuka mwaka jana, na Lulida Murida yuko hapa, na kama ilivyo mila, mimi na rafiki yangu huyu ndio hapo ukae hapo.
Asante sana.
Mimi na rafiki yangu huyu mwaka jana mimi nilianza na 10, wewe ukaanza na ngapi?
Sita ndio.
6. Mwaka huu na ngapi?
Na karibia 30 yako pale.
Na yeye sasa na ng'ombe 29, mimi nina ng'ombe 70.
Yako 29.
Na mmeona hapa. Yeye mwenzangu alianza na 6, sasa na ng'ombe 29.
Ndio.
Mimi nilianza na ng'ombe 10, sasa nina ng'ombe wangapi?
70.
70 hapa. Kwa hiyo sio swala la kusema mpaka uwe na mtaji mkubwa sana, hapana. Mimi nilianza na mtaji wa ng'ombe 10 tu, 3,100,000. 3,100,000 ambayo niliipata baada ya kuuza kuku wangu kule Tabora nilivyokuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo wale ng'ombe niliowanunua wale 10 nikawaleta hapa, na walikuwa wamekonda. Yule anajua ng'ombe walikonda sana, na mwanzoni hata hawa wangekuja hawaeleweki, walikuwa hovyo sana, lakini unyenyekevu na ufuatiliaji mkubwa tumeweza kufanikisha.
Walikuwa ovyo mno, ndio.
Lengo letu ni kuhakikisha tunapita kwenye maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama viongozi tuonyeshe mfano kwa wale wananchi ambao tunawaongoza. Kwa hiyo na mimi nimekuja kwa Wasukuma na nikasema sasa niache habari ya kuku nifanye habari ya nini? Ya ng'ombe. Na naona ng'ombe ina tija, lakini kikubwa ni kuhamasisha wananchi na vijana. Kama mimi nimeweza na wao wanaweza, wasianze na ng'ombe wengi. Anza na ng'ombe mmoja, anza na ng'ombe wawili. Mwisho wa siku ukiwa na malengo na matarajio mazuri na ukimwamini Mwenyezi Mungu utafika idadi ya ng'ombe wengi. Ninaamini mwakani nikiuza hapa sasa, hata nikiuza kwa bei ya 1,300,000 tu, 70 mara 1,300,000 shilingi ngapi?
Hela nyingi mno.
Milioni?
Tumeshindwa hata kuitamka mheshimiwa.
Milioni?
Au kufanya hesabu.
Milioni 91. Nikiuza nikipata milioni 91, mwakani nanunua tena ng'ombe 100. Kwa hiyo baada ya miaka miwili mitatu ninaweza kuwa na ng'ombe 200. Lakini nilianza na ng'ombe 10, rafiki yangu alianza na ng'ombe 6 tu. Kwa hiyo niwaombe vijana, badala ya kukaa vijiweni, mlimsikia mzee alikuwa anakaa anacheza karata, sasa anapiga kaunda kunipita hata mimi mkuu wa mkoa.
Sana sana sana.
Ng'ombe wanalipa.